Mwita mtoa hoja kuja kuhitimisha hoja yake. Yupo mgeni wa Mheshimiwa Byabato ambaye anaitwa John Joseph Mugangu. Huyu ni mmojawapo wa watunzi wa wimbo wa Afrika Mashariki. Haya, karibu sana. Karibu sana. Wapo wageni wengine wa Mheshimiwa January Makamba ambaye ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, wakurugenzi na maafisa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Haya, viongozi wa Chama cha Mapinduzi kutoka jimbo la Bumbuli, karibu sana. Karibuni sana. Wadau wa wizara kutoka benki za NMB, CRDB na mifuko ya hifadhi ya jamii, karibuni sana. Wakurugenzi na wanafunzi kutoka chuo cha diplomasia cha Dr. Salim Ahmed Salim, karibuni sana. Wawakilishi wa jumuiya za kikanda wanaowakilisha vijana kutoka sehemu mbalimbali, karibuni sana, na ndugu zake kutoka jijini Dar es Salaam, karibuni sana. Tunao wageni watano wa Mheshimiwa Anna Lupembe ambao ni wana maombi kutoka Dodoma, karibuni sana. Tunao wageni watatu ambao wametembelea Bunge kwa ajili ya mafunzo. Wageni watatu kutoka hospitali ya General ya jijini Dodoma, karibuni sana. Waheshimiwa Bunge, baada ya tangazo hilo la wageni, sasa nimuite Mheshimiwa January Yusuf Makamba, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, aje ahitimishe hoja yake.
Mheshimiwa Spika, nianze kwa kushukuru kwa kunipa fursa hii, lakini pia niwashukuru sana sana waheshimiwa wabunge ambao wamechangia hoja yetu hii. Hoja hii imechangiwa na wachangiaji 13, waliozungumza 9, waliochangia kwa maandishi 4. Mheshimiwa Spika, naomba ni washukuru wote, nishukuru kamati kwa umahususi kwa taarifa yake nzuri ambayo kama ilivyo kawaida imetupa mambo mengi mazuri ambayo tutayafanyia kazi. Mheshimiwa Spika, pia niwashukuru wabunge wote waliochangia kwa kweli kwa kututia moyo, kutupongeza na kutupa ushauri ambao kwa hakika kabisa tutaufanyia kazi na utaleta tija na manufaa katika utekelezaji wa kazi zetu na katika kuipaisha diplomasia ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, niseme tu kwamba tumepokea na yote ambayo waheshimiwa wabunge wameeleza tutayatolea majibu ya maandishi. Kwa hiyo kabla ya bunge hili kuahirishwa, kila mbunge ambaye amechangia kwa maandishi au kwa kuzungumza atapata maandishi ya majibu ya hoja ambazo ametoa. Isipokuwa ningependa nitumie muda huu kuzungumzia machache tu ambayo nadhani ni muhimu kuyaweka vizuri, na nashukuru sana waheshimiwa naibu waziri Mheshimiwa Mbaruk na Mheshimiwa Byabato wameelezea vizuri. Nianze na swala hili la KPI, upimaji wa utendaji kwa matokeo. Tumepokea ushauri wa kamati, ushauri wa Mheshimiwa Maimuna Mtanda, Mheshimiwa Chumi kuhusu haja ya kuliweka vizuri hili, kwa sababu ni kweli ni dhahiri kwamba vituo vinatofautiana. Balozi wa aliyopo Malawi hawezi kumpa malengo au vipimo na aliyopo Beijing. Katika utaratibu tulioweka tumezingatia hivyo pia. Tumefanya uchambuzi wa kina na kujua mambo gani kila kituo na kila balozi apewe. Lakini zaidi tumewapa kazi mabalozi wenyewe watuletee wenyewe ni aina gani ya vipimo na malengo wanataka tuwapime navyo. Kwa hili sio zoezi ambalo limetoka wizarani tu kwamba jamani, mtafanya hiki. Pia wao watueleze kwa mwaka wawekezaji ambao wanaweza kuwavutia Tanzania, scholarships, biashara na kadhalika. Kwa hiyo tumepokea yale maoni yao Na sisi tutachanganya na uchambuzi wetu na tutatoa. Lakini tunaelewa na tumepokea kutoka kwa waheshimiwa wabunge kwamba balozi peke yake bila ufanisi wa makao makuu, bila nyenzo, hivi vitu havitafanya kazi. Kwa hiyo hata katika kuweka malengo tumezingatia changamoto zilizopo na tumezingatia vikwazo vilivyopo. Kwa hiyo malengo yamewekwa kulingana na mambo yote hayo. Tunadhani ni utaratibu mzuri ambao unaanza kujenga utamaduni wa kupimana, na tuta kupitia bunge hili, kupitia kamati itajulishwa kuhusu mwenendo wa jambo hilo. Mheshimiwa Spika, limezungumzwa swala la hasa Mheshimiwa Maimuna kuhusu uwakilishi katika mwenendo huo wa KPIs, kwamba ni kweli kutokana na rasilimali nchi yetu sisi, balozi mnamweka pale Abuja na mnamwambia unatuwakilisha kwenye nchi nyingine 14, kwa sababu hatuna uwezo wa kuweka balozi kwenye kila nchi. Sasa hiyo ni kazi kubwa, kwa sababu nchi 14 za Afrika Magharibi ni nyingi. Kwa hiyo lazima balozi awe na uwezo na watu wa kutosha kuweza kutuwakilisha kwa ufanisi kwenye nchi zote hizo 13 au 14. Na kutokana na hivyo tulifanya uchambuzi hivi karibuni wa mtawanyo wa uwakilishi duniani na kupanga upya maeneo ya uwakilishi. Lakini vile vile waheshimiwa mabalozi wametakiwa watuletee uchambuzi wa fursa zilizopo kwenye kila kituo, ikiwemo kile ambacho ni mwenyeji na kile ambapo anawakilisha akitokea kituo kingine, ili ionekane haja na uharaka wa kumpa barua ya utambulisho ili aende kule akajitambulishe na aweze kutuwakilisha. Kwa hiyo kazi hiyo inafanyika hivi tunavyoongea, na mabalozi wanatuletea maoni yao na uchambuzi wao kuhusu kule ambapo wanahitaji wapewe hizi credentials ili waende. Kwa hiyo hilo tuliona tuliweke hivyo, ni zao la kazi mpya ambayo tumeifanya. Mheshimiwa Spika, limezungumziwa swala la watumishi. Tunashukuru sana kwa sapoti kubwa tunayopata kutoka Ofisi ya Rais utumishi, ukiongozwa na waziri pale Simbachawene, lakini pia hasa na katibu mkuu wa utumishi. Kwa kweli tulipopeleka mahitaji pamoja na changamoto zilizopo waliyazingatia, na bado kazi ipo ya kujaza vituo vyetu kwa wanadiplomasia ambao ni mahiri. Sasa katika hilo Mheshimiwa Rais aliridhia tuanzishe utaratibu mpya unaitwa Presidential Foreign Service Fellowship, yaani kwamba ni mpango mahususi wa rais wa kutafuta vijana wenye vipaji vya juu kabisa katika jamii yetu ambao watakubali kuchukua miaka 3 wakilipwa vizuri na baada ya kutahiniwa kwa viwango vya juu sana vya kimataifa, waje kutumika wizarani lakini na kwenye balozi zetu, na kama watafuzu katika hicho kipindi cha miaka 3 basi watapewa fursa ya kuajiriwa. Tunatarajia wale ambao wanatoka shuleni, lakini hata walioko kwenye private sector. Kwa mfano mtu anafanya kazi benki, labda Standard Chartered au wapi, Mtanzania na miaka 40, ameona abadilishe upepo aingie serikalini kwenye diplomasia, anaruhusiwa kuja kwa utaratibu huu maalum ambao utakuwa ni mtihani mahususi wa kupima kila kitu, maarifa yote ya lugha, kuandika, kujieleza na kuweza. Imani yetu ni kwamba tukifanya hii program kwa miaka 5-6 tutakuwa tumeshehenisha wizara yetu na diplomasia mahiri, wakiwemo watu kwenye sekta binafsi ambao wanaweza kufanya kazi hii ya diplomasia na kuisaidia nchi yetu. Kwa mpango huo tutauanza katika mwaka ujao wa fedha na tumeuandika kwenye hotuba yetu. Mheshimiwa Spika, jambo jingine limezungumzwa ni swala la miradi ya ujenzi. Ni kweli sisi ni wanadiplomasia, lakini tunalazimika kujenga majengo na kusimamia ujenzi, na tulisaidiwa na wenzetu wa utumishi kupewa wahandisi, lakini ilibainika kwamba kuna tatizo. Wanaohitajika sio wahandisi, wanaohitajika ni watu wanaojua biashara ya nyumba na majengo, sio tu nchini, duniani kote. Kwa sababu ukimchukua mtu anayejua kuweka paa vizuri, wakati huo unataka kufanya biashara ya nyumba ya jengo pale Kinshasa, huyo mtu hatakusaidia.
Kwa hiyo tumekubaliana sasa kwamba maarifa na ujuzi tutakaoomba kutoka serikalini uwe ni watu wanaojua real estate business duniani, kwa sababu tuna viwanja na majengo 109 dunia nzima. Ni utajiri mkubwa sana na lazima utupe manufaa. Kwa uwekezaji na aina ya uwekezaji na ubia lazima uwe utokane na ujuzi na utaalamu katika biashara hiyo. Kwa hiyo tunashukuru kwamba kupitia ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi tumepewa msaada huo, na kuna kamati maalum na kuna kampuni ambayo itapewa kazi, ambayo ndo kazi yake hiyo, kufanya uchambuzi wa kila kiwanja, kila jengo tulilonalo duniani na linaweza kutuingizia pesa kwa namna gani na uwekezaji wa namna gani unahitajika. Mheshimiwa Spika, na hii ni kutokana na waheshimiwa bunge hapo wamezungumza kwamba kwa kweli ni wako sahihi. Hali ya baadhi ya majengo yetu haiendani na heshima ya nchi yetu. Na hilo lazima tulibadilishe kabisa. Mtu ambaye hajafika Tanzania akienda Washington DC pale kwenye ubalozi wetu, ile ndiyo Tanzania. Kwa hiyo akiingia mapokezi, lazima taswira ya nchi yetu ionekane pale mapokezi. Kwa hiyo kama panavuja, kama furniture zimechakaa, ile ndio sura ya nchi anaipata. Kwa hiyo tumekubaliana tubadilishe hiyo hali. Mheshimiwa Spika, kwa mwezi sisi sasa hivi, samahani, kwa mwaka tunatumia shilingi bilioni 29 kulipa pango kwenye balozi zetu na kwenye ofisi za ubalozi, bilioni 29 kwa pointi 6 kwa mwaka. Sasa katika viwanja vyote tulivyo navyo ambavyo tunataka kuweka vitega uchumi, tukipata shilingi bilioni 692 kwa ajili ya huo uwekezaji, mapato tutakayoyapata ni shilingi bilioni 36.3. Naomba nirudie, tukiweza kupata shilingi bilioni 692 kufanya uwekezaji, tutapata mapato kila mwezi kutokana na pango shilingi bilioni 36. Manake ni zaidi ya tunazolipa sasa hivi kwa pango. Na kuna maeneo mengine, Mheshimiwa Spika, ambapo hata ile kodi ya mwezi ingeweza kuwa mortgage, na baada ya miaka 20 ile jengo linakuwa la kwenu kama alivyosema Mheshimiwa Wakili Tadayo pale. Kwa hiyo tumependekeza na tumekubaliwa na italetwa nadhani mabadiliko kwamba badala ya kulipa kodi, ile kodi ndio iwe mortgage na ile jengo baadaye unalimiliki wewe kuliko kulipa kodi kwa hela hiyo hiyo ambayo ungelipa mortgage. Kwa hiyo hilo linaendelea na tunashukuru sana serikali kwa kuturuhusu kuingia katika utaratibu huo mpya ambao utatusaidia sasa tuwe na majengo na maofisi na nyumba ambazo zinaendana na hadhi na heshima ya nchi yetu. Kwa kilio cha waheshimiwa wabunge tumekipokea na wako sahihi kabisa. Mheshimiwa, na hili la sekta binafsi, na tumeanza na wenzetu wa NSSF kama washirika wetu angalau kwa sehemu mbili, Kinshasa na Nairobi, na tunazungumza kuhusu Kampala vile vile. Kwa hiyo inawezekana tukafanya nao katika maeneo mbalimbali ili tuweze kumaliza hili jambo. Mheshimiwa Spika, nimalize kwa kusema kwamba, na kama nilivyosema katika hotuba yetu, kwamba kila nchi ina kiwango cha tofauti cha ushawishi. Ushawishi ndio unawawezesha mpate mnayoyataka. Naomba nirudie. Ushawishi ndio unawawezesha mpate mnayoyataka. Sasa nyenzo za ushawishi ziko nyingi. Nyenzo ya kwanza ni umahiri wa wanadiplomasia wenu. Uwezo na maarifa yao na vitendea kazi vyao. Lazima muwe na utaratibu wa kupata wanadiplomasia mahiri ili waweze kutetea maslahi ya nchi. Nyenzo nyingine ya ushawishi ni misimamo sahihi kwenye mambo sahihi. Na moja ya urithi wa nchi yetu sisi kiasi kwamba tunaheshimika mpaka sasa ni hayo mawili. Tulikuwa na historia ya wanadiplomasia mahiri, lakini pia tuna historia ya misimamo sahihi katika mambo sahihi. Mheshimiwa Spika, maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu ni kwamba turudi Kule ambapo nchi yetu ilikuwa inasikilizwa, inaheshimika, inasifika na inapata inayoyataka. Kwa maana hiyo lazima turudi kwenye kujenga wanadiplomasia mahiri na kuwawezesha kufanya hiyo kazi, lakini turudi kwenye kusimamia mambo sahihi katika jumuiya ya kimataifa. Na hiyo kazi, Mheshimiwa Spika, ndio mwanzo huu, na tunashukuru sana kwamba bunge lako liko pamoja na sisi katika mwelekeo huo. Na mambo tunayoyataka wote tunayajua, ambayo yanahitaji ushawishi. Uwekezaji, nchi zinashindana kuvutia uwekezaji. Misaada na mikopo, nchi zinashindana kuvutia misaada na mikopo. Fursa za ajira kwa Watanzania nje, na vile vile biashara, masoko. Sisi nchi tunazopakana tunazalisha bidhaa zinazofanana na masoko tunayagombania huko duniani. Wanadiplomasia na umahiri wa diplomasia yetu unaweza kutusaidia kufungua masoko ya bidhaa ambazo tunaziuza. Nitatoa mfano mimi, nchi ya India inanunua sana mbaazi. Lindi na Mtwara wanalima mbaazi na mikoa mingine. India inatoa kwota ya mbaazi kwamba kila mwaka, kwa sababu kule pia wanalima, kuna kiwango inachoruhusu cha mbaazi kutoka nje kuuzwa mle nchini, na ukiingia kwenye lile soko bei ni kubwa. Kilichotokea ni kwamba kutokana na ushawishi wa diplomasia ya Tanzania kiongozwa na rais wetu, badala ya kuuza tani 50,000 kwa mwaka, mnapewa mpaka tani 200,000, 250,000, 300,000. Na hayo ndiyo yaliyotokea. Tafsiri yake ni nini? Kutokana na ushawishi wa diplomasia, bei ya mbaazi inakuwa kubwa kwa sababu soko lipo. Kwa hiyo nimalize kwa kusema, Mheshimiwa Spika, wizara yetu hii na diplomasia ya Tanzania ina mchango kwenye kila eneo la maisha na ustawi wa nchi yetu, kuanzia ulinzi na usalama, na kuanzia sisi wote wa Tanzania tunaposafiri nje tunawezeshwaje kwa urahisi wa kusafiri. Kama nchi yenu inaheshimika, kama nchi yenu inaaminika, ni rahisi hata ninyi wa Tanzania mmoja mmoja huko duniani kupata fursa na kusifika na kuheshimika. Kwa Mheshimiwa Spika, naomba nimalize kwa kushukuru waheshimiwa bunge kwa mchango, na niseme kwamba kazi hii tumepewa na tutaifanya kwa weledi na maarifa makubwa, kwa sababu kazi hii tunaipenda, na waheshimiwa nilionao pale kuanzia makatibu wakuu na management nzima na mabalozi wetu huko duniani wanaipenda na wanaifanya kwa maarifa na weledi mkubwa, na napenda kwa kweli nitoe pongezi na shukurani mahususi kwa mabalozi wetu walioko nje ya Tanzania kwa kuifanya kazi vizuri. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naomba kutoa hoja.